Yaani bana, mimi kuna mtu mmoja kule kitaani kule ananikosesha raha, ananikosesha amani kabisa, nakosa raha mimi kama sio mtoto wa kiume tena. Yaani hadi inafikia kiasi ambacho ninakosa amani kabisa, yaani nahisi amani inatoweka kwa kumfikiria yeye.
Kivipi?
Sio vizuri, sio vizuri.
Wewe una mdomo. Sasa na si umseme shida kwani iko nini? Tena mtie matusi makubwa makubwa yale ambayo hajawahi kuwasikia, mtukane sana pale.
Sasa mbaya zaidi ni kwamba hanizungumzi kwa mazuri. Yaani yeye ni kunipakazia yale mabaya mabaya yote ananikusanyika, yaani ananikusanyia mimi sasa. Yaani kusema kweli ananikosesha raha kule, mimi nakosa. Yaani kila anapopita, yani huwezi kuamini, kila mtu ananitolea macho, ananitolea mijicho.
Sasa wewe bro unamwambia atukane kitu gani bwana?
Eh?
Wewe unataka ushauri? Yule bwana kwa sababu anakufanyia mambo ya kichinga, wewe chukua panga katakata kichwa chake bana.
Nimekuja ndio hiyo.
Sasa unamwambia sasa mambo ya kupigana pigana, mambo ya kike bana.
Mura sasa kwani wewe unamshauri vipi mtu auwe?
Umeshamalizana. Unasubiri sijui kuanza kusikiliza mtukane, kutukana mambo ya kike kike wanatukana na wanawake bana. Na ndio maana mkoa wa Mara huwezi ukakuta sasa hivi mtu hakuna kibao kimeandika karibu mkoa wa Mara. Kimeandika sasa unaingia mkoa wa Mara. Sisi hakuna kuchelewesha bana. Kuleta mambo ya kichinga bana.
Sasa sikiliza kwanza. Wewe huwezi kumshauri mwenzako aende akachinje.
Kata kichwa.
Huyu hapa cha msingi yeye kama anamtukana na yeye atukane matusi makubwa makubwa.
Atachelewesha mura. Maswala ya matusi, mambo ya kike unachelewesha. Kata kichwa.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam
Waalaikum
Wa salaam.
Sheikh.
salaam.
Vipi hali jamani?
Salaam.
Asante.
Habari za samani.
Sasa wewe wala wewe hutakiwi kumwacha. Kama yeye anaamua kukutusi, anakuongelea ubaya, na wewe fanya vile vile. Tena zaidi yake yeye. Sasa wewe siliba kabisa hivi, yani hivi.
Sikiliza ushauri wangu mura. Sikiliza ushauri wangu mura.
Mimi nikuelezeni kitu kimoja cha msingi sana na naamini kinaweza ikakufaini sana katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sakatta wa qad khusimta qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahun wasumtu an jahilin au ahmaqin sharafun wa fihi aidan lasunu al-ardu islahun amma tara al-asada tukhsha wa hiya samita wal kalba yukhsa la umri wa huwa nabahun. Naomba myashike vizuri maneno haya ya busara, bila shaka yatawafaeni sana na yatawasaidieni sana katika maisha yenu. Sakatta wa qad khusimta qultu lahum, kuna baadhi ya watu wananiambia na kunieleza, unagombezwa, unasemeshwa maneno mabaya, unafanyiwa matendo mabaya, lakini wewe unawakalia kimya hawa watu wanaokufanyia matendo kama haya. Mimi huwa nawaambia maneno haya na kadhalika pia nakuelezeni nanyi pia maneno haya myashike. Innal jawaba libabi sharri miftahun, hakika kuwajibu watu waliojiandaa kwa shari siku zote ni sawa na ufunguo unaofungua milango ya kuanzisha shari na mizozo ya hapa na pale. Lakini wasumtu an jahilin au ahmaqin sharafun, lakini kumkalia kimya mtu mjinga au mtu mpumbavu siku zote ni sharaf, ni utukufu. Lakini kadhalika wafihi aidan lasunu lardi islahun, lakini kadhalika vile vile ukimkalia kimya mtu mpumbavu na mtu mjinga anayekufanyia mabaya, bila shaka hadhi yako na heshima yako unakuwa ni mwenye kuilinda katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kumjibiza kwa matusi, hakuna haja ya yule anayekufanyia mabaya kumkata mapanga, hakuna haja ya namna hiyo bwana. Nitakwambieni mfano mmoja wenye maana sana, na kama mkiushika utawafaeni sana katika maisha yenu. Amma tara al-asada tukhsha wa hiya samita, hivi hamjawahi kuona kwamba simba anaogopwa mno, lakini yupo kimya, hapigi makelele wala habweki. Lakini cha ajabu, walkalba yukhsa la umri wa huwa nabahun, cha ajabu ya kwamba jibwa koko watu wanalidharau na kulipuzilia mbali, ingawa linapiga makelele, linabweka bila mpango, linapiga makelele mtaani, lakini watu wanalidharau mbali katika hali za namna hiyo. Sasa haya kama utayashika vizuri, hautapata shida na watu wapumbavu wapuzi puzi kiasi hicho. Ukikaa kimya kwa mtu mpumbavu, wallahi wewe utabaki kuwa kama simba aliyeshujaa, na yeye anayebweka bweka na kusema hovyo atabaki kuwa kama jibwa koko lisokuwa na nafasi. Kwa hiyo hakuna haja ya kupambana na mtu kwa mapanga au kwa mangumi, hakuna haja, wala hakuna haja kumrejeza kwa matusi kama jinsi ambavyo yeye anavyofanya. Ukiyashika haya, wallahi neema, faraja, kheri bila shaka itakuwa mbele yako biidhnillahi alkarim.
Nashukuru Sheikh. Ushauri mzuri sana, nashukuru, nitaufanyia kazi. Inshallah.
Unajua shehe, subiri kwanza. Mimi mwenyewe shehe kunikuta kama haya. Lakini nilichofanya yule mtu nilimpige kiukweli nikapata kesi. Sasa ambacho mimi naweza kumshauri mwenzetu na asimpige, japo aseme tu maneno, ila kwa kuwa tayari umeshatushauri hivyo, Basi inshallah mimi nafikiri tufuate tulivyo.
Lakini sasa wewe sikiliza bwana, ushauri wa shehe kasema maneno mazuri bwana. Sasa shehe ukianza kweli kasema watu wengine wanakufa wenyewe kwa sababu tumeshazoea mkoa bwana, unapiga, unaua, unakata.
Kweli.
Sasa usikilize ushauri wa shehe kwa huyo mtu ulioweza kusikiliza.
Nafikiri inshallah ujumbe umefika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shehe, tunashukuru sana bwana. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mashaallah, inshallah.
Nashukuru sana.
Sasa bwana, umesikiliza ushauri wa shehe.